Gitonga, tunaanza na habari kuwa Rais Uhuru Kenyatta leo alijumuika na viongozi wengine 170 kutoka kote ulimwenguni kushuhudia kutawazwa kwa Mfalme Naruhito katika sherehe za kifahari za utamaduni wa Kijapan. Rais na mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta walihudhuria sherehe hiyo ya kihistoria iliyofanyika katika jumba la kifalme jijini Tokyo kufuatia mwaliko wa Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe.
Na shoka ilitendeka hii leo katika sherehe za kifahari za utamaduni wa Kijapani ambapo Mfalme Naruhito alitawazwa. Sherehe hii ambayo ilichukua dakika 30 pekee ilihudhuriwa na viongozi wengine 170 kutoka kote ulimwenguni. Mfalme Naruhito mwenye umri wa miaka 59 anarithi mamlaka kutoka kwa babake Mfalme Akihito. Mfalme aliondoka mamlakani Akihito ndiyo mfalme wa kwanza katika historia ya Japani kumkabidhi utawala mfalme mwingine katika kipindi cha miaka 200 na kufanya hafla ya leo kuwa tukio la kipekee katika maisha ya raia wengi Japani. Rais Uhuru Kenyatta pia alikuwa miongoni mwa wageni waalikwa, ambaye kwa mujibu wa Balozi Maina, kuwepo kwa rais pamoja na mama wa taifa kwenye sherehe hizo ni matunda ya uhusiano bora kati ya Kenya na Japani ambao umeimarika kwa miaka mingi. Mtabazi Abdul, KUTV.